Kwenye story iliyopita nimekuwekea kuhusiana na video hii ambayo Kajala ameiweka kwenye peji yake ya Instagram ikiwa inamuonyesha yupo kwenye Range Rover hili ambalo amelinunua Harmonize, na hapa anasikiliza wimbo mpya Deka ambao Harmonize ameutoa leo hii akiwashirikisha Mabantu. Video hii imekuwa viral kwa maana ya kwamba inasambaa sana mtandaoni sasa hivi. Sasa Harmonize naye amekuja kucomment kwenye hiyo video ambayo Kajala ameiweka kwenye peji yake na kuandika tu, "You are so blessed boss, my homie woman and manager. You know me better more than I know myself." Akaweka emoji za kopa, mtoto anadeka kwenye Range, Aristote. So hapa Harmonize ni kama amemtania Aristote huku akimjibu Kajala kutokana na hii video ambayo Kajala ameiweka kwenye peji yake ya Instagram. Ikumbuke tu ni hivi karibuni Aristote alikuwepo kwenye birthday ya Baba Levo na amefanya interview akasema kwamba Harmonize ni kama anatafuta attention, anatafuta kiki, na kukaa kuna stories za kwamba magari yanayonunuliwa sio ya kweli na vitu vingine kama hivyo. So hapa Harmonize ni kama anamjibu tena Aristote ama kumtania kutokana na namna ambavyo Aristote alizungumza ile siku akihojiwa kuhusiana na haya magari ambayo Harmonize amenunua kwa ajili ya Kajala. So Kajala ndio hivyo sasa hivi anajivinjari, anajiachia mwenyewe kwenye magari haya ambayo amenunuliwa na husband to be kwake yeye, au sio? Kwa sababu kuna hizo taarifa za kwamba wana mpango wa kufunga ndoa, na Harmonize alimwahidi hicho kitu kwamba kama akikubali kumrudia basi kitakachofuata ni ndoa tu na hakuna kingine. So ni upendo tupo sasa hivi ambao umetawala kwenye hii posti ambayo Kajala ameiweka. Watu wengi sana kiukweli, marafiki wa Harmonize, marafiki wa Kajala wamekuja hapa, kila mtu anaandika la kwake. Yani imekuwa ni posti ambayo sasa hivi imepata nafasi kubwa sana kiukweli huku mtandaoni. So ndio hivyo, Kajala sasa hivi ameona hakuna haja ya kuendelea kuficha ficha, ni kuweka mambo hadharani, anamsapoti Harmonize ambaye ndo mpenzi wake, na kama itoshi pia yeye ni manager. Kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize, amempa cheo cha CEO pamoja na manager. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.